Hapa tulikuwa class Eldoret. Hapa tulikuwa patrol Ginyang.
Anapitia picha ambazo kwa miaka 8 alikuwa ameziweka kwenye kaburi la sahau.
Ni kazi nilikuwa nimetamani kulinda nchi.
Umewahi kusikia mtu aliyenyang'anywa tonge mdomoni?
Hapa ni basic training for 3 months of which unafaa kubeba log na kusafiri some kilometers na hii log na unafaa kunyolewa nywele.
Ndio masaibu yaliyomkumba Nasibu Dasabo kutoka Moyale takriban miaka 8 iliyopita tarehe 20 mwezi Septemba mwaka 2007, siku aliyodhani angefuzu kuwa mwanajeshi mjini Eldoret.
So hiyo pass out ilikuwa kitu saa 4. Nilikuwa tumetoka kwa armory kuchukua weapon, nikakuja kwa ground parade. Saa 4 president alikuwa hapo, tukatolewa tukiwa wawili. Alafu wakanichukua, nilikuwa na uniform. They took my weapon, bunduki, nikapanda lori, wakanirusha kwa lori. I was with my mom, nilikuwa nimepiga mamangu simu, alikuwa ametoka Moyale na masista zangu. Wakanichukua, wakanirusha kwa lori, wakanitoa nguo. I was naked. Walinitoa nguo wakaniacha hivyo, wakaniambia nirudi Moyale.
Wawili nashika hapa, wawili nashika hapa, mbili nashika hapa, msichana nafanya hivi, akatupa kwa lori.
Hakujua ni nini kilichokuwa kimejiri na hata maswali aliyokuwa akiuliza wakati huo hayakupata majibu, lakini alipata jibu kupitia barua aliyotumiwa na jeshi.
Kama mimi waliniambia I'm asthmatic, on which ground? Nilipatia wapi? Niko na history ya tangu nizaliwe sijawahi umwa na kifua ama na chochote ile. Kuna meja moja alikuwa anataka maneno yangu sana sana, alikuwa ananikatia meja. Nikakataa, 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 akaniambia nitaona.
Kabla ya Nasibu kuamua kulishtaki jeshi la Kenya, wakati huo nambari yake ya usajili kwenye jeshi 77604 ndio ilikuwa ikitumika kumlipa mshahara kila mwezi kwa miezi 6. Nia yake sasa ni kufidiwa kiasi zaidi cha pesa, kwani kwake milioni 3 ni kidogo ikilinganishwa na dhulma na masaibu aliyopitia wakati huo.
Tungependa tupatiwe 70M at least ingeni kavia kila kitu juu bado niko na madeni, madawa bado mamangu anatumia, babangu naye clinic lazima aende, mimi naye tangu anirushe kwa lori na kuanga na shida ya mgongo ni mpaka x-ray yote niko nazo.
Mbali na kuwa iliwabidi Nasibu na familia yake kuhamia eneo hili kwa kejeli walizokuwa wakiendelea kupata, Nasibu ni tegemeo la familia yake na sasa amesalia kuwafulia watu nguo na hata kulima mashamba ili kupata riziki.
Mzee mwenyewe nakuja amesikia mpaka nastuka naanguka.
Na the moment I don't have any document as in ID ama nini ama nini ya kwenda kutafuta kazi.
Je, ni kisa cha bahati mbaya maishani ama majaliwa? Fiona Kenga, Citizen Nipashe, eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia.